Mbele yenu nipo na mzee wa Kapero, Ndundu Master. Mzee wa kulidadavua soka. Nimeona watu wengi wanakusifia sana bwana, hongera.
Asante sana.
Kwa mtu ambaye hakujui jina lako, labda ungependa kujitambulisha, unaitwa nani na kwa nini uliitwa Ndundu Master bwana?
Mimi kwa jina naitwa Kulwa Jackson, ni mkazi wa Kigamboni Tungi.
Ndio.
Mimi jina la Ndundu nilipewa Ndundu Master kwa ajili ya kwamba kuonekana kwamba na uwezo sana kuidandavua nini soka. Ndio maana akaniita Ndundu Master.
Ndundu inamaanisha nini sasa Ndundu kwenye soka, kuhusiana na soka hii?
Yaani Ndundu ni mtu tu ambaye kama mimi wanavyochukulia kama mtu mtundu mtundu sana kwenye mpira.
Sio mtundu kwenye mambo yetu yale.
Hamna kwenye mpira.
Kwenye mpira tu. Sasa utundu kwenye mpira si unapiga manyunyu nini, tobo watu nini, unasema utundu au ndo mambo hayo?
Nazungumzia kiujumla katika uchezaji wa mpira, katika ndo kama anavyozungumzia kama hivyo, kama magoli, kuwapiga watu chenga na nini, mbali na ndani ya mchezo wa mpira, pia hata nje ya mpira na uwezo kuzungumzia mpira vizuri.
Ndio. Ndio. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Yanga.
Mshabiki wa Yanga? Kumbe. Kwa hiyo mwanangu inakuuma Feisal kuondoka.
Mimi kuniuma Feisal kuondoka kwa hainiumi. Kwa kuondoka Feisal hainiumi. Kwa sababu mpira bwana, mpira ni kama biashara au kama biashara zingine. Na mtu anapoona bana mimi sasa hivi nahitaji kwenda timu nyingine kucheza, inakuwa haina shida, kwa sababu tunaona wachezaji wengi sio Tanzania tu, hapa hata nje ya nchi unasikia bwana mchezaji kwamba kwa sasa hivi mimi naona hapa nilipo nahitaji changamoto nyingine. Kwa hiyo mchezaji unamruhusu anaweza kuona changamoto nyingine ya kimpira kucheza, kwa hiyo huwezi kumzuia.
Moja kwa moja turejee kwenye mada bwana Ndundu Master. Mzee wa matobotobo. Ukitazama ishu hii ya Feisal imekuwa ni ishu kubwa ambayo inawaumiza wengi vichwa. Pengine tunaweza tukasema Feisal amekosea kupambania maslahi ya Watanzania, ama kuna kitu gani kilichopo chini kuhusiana na ishu hii ya Feisal hadi leo hii mambo yote anayoyafanya yanagonga mwamba mpaka leo hii tunaona injinia anatoa kauli kuhusiana na Feisal.
Kwanza Feisal mpaka sasa hivi lazima aonekane katika upande wake, kwa sababu ameshindwa, ndio maana tunaonekana lazima aonekane amekosea. Kwa sababu mpira hata kama unavyosikia mtu labda timu inakuhitaji, kama wewe kama timu inakuhitaji, kwa sababu pale kuna mkataba. Kama timu inakuhitaji inakuja inavunja mkataba, ikishavunja mkataba inakununua wewe, unaenda kutumikia timu ambayo unahitaji kucheza. Lakini haiwezekani tu kama mpira ungekuwa rahisi tu hivyo, unaamka leo hii bwana mimi sitaki timu fulani, unaondoka unaenda kucheza mpira, basi mpira ungekuwa rahisi hivyo na mpira usingekuwa una maana sasa. Kwa sababu mchezaji yote kama angekuwa akijisikia tu bwana mimi leo hii nataka kwenda kucheza timu fulani, bwana leo timu fulani kama hii bwana mimi Yanga sitaki, naenda kucheza timu fulani, basi mpira ungekuwa hauna maana. Na wachezaji wengi wangekuwa wanaondoka ondoka tu ovyo bila kueleweka, kwa sababu lazima tuheshimu kuna kitu kinachoitwa mkataba.
Ndio.
Katika mpira kuna kitu kinachoitwa mkataba, ndio maana wanaandikishana pale. Kwa hiyo kile kitu lazima kiheshimiwa, na hata timu yenyewe inapomwona mchezaji labda leo hii ameshuka kiwango, haiwezi kumfukuza kama ana mkataba, itamvumilia mpaka mkataba wake utakapoisha ndio itafanya nini, itamwacha. Lakini huwezi tu eti leo hii ukasema bwana leo mimi kwa kuwa mchezaji wangu huyu ameshuka kiwango basi nimfukuze tu kwa sababu ameshuka kiwango japokuwa ana mkataba. Ingekuwa hivyo basi mpira ungekuwa hauna thamani. Kwa sababu ndio maana ukimwona mchezaji kama mchezaji au kama timu, mchezaji akishaonekana kwamba yeye sasa hivi ana mkataba na timu, kwa hiyo hata kama anatumikia, hata kama alikuwa analipwa kiasi kidogo, hata kama ataonyesha kiwango gani, lazima kwanza subiri amalize mkataba wake. Akishamaliza mkataba wake ndo anaweza kwenda timu nyingine. Lakini sasa kwenye swala la Feisal mimi naweza kusema kama yeye kidogo watu waliomshauri hawakumshauri vizuri, kwa sababu anajua kabisa ana mkataba na timu, anakaa tu ana doubt kwamba mimi leo hii nataka niondoke. Sawa, unataka kuondoka, unaondoka vipi wakati una mkataba na watu? Basi okay, ndio maana ameenda wapi TFF kwenda kapambana kafanya nini, lakini mshadishi kashindwa. Ndio maana Engineer Hersi akabidi amwambie bwana wewe njoo kambini, njoo kambini tu discuss nini shida. Okay, unataka kuongeza mkataba, mnakaa mnaelewana. Kama mjafikiana kiwango ambacho mnachohitajika, basi hata kama hiyo timu inahitaji kununua ije basi ije kuvunja mkataba. Basi kama mmeshindikana wote, basi wewe kaa tumikia kwenye timu, malizia mkataba wako, mkataba wako utaisha, utaondoka free. Umeona? Ndio kama hivyo.
Kuna kitu gani cha kujifunza hapa kwa wachezaji wazawa?
Kwa mchezaji wa mimi nadhani hapo kwa kujifunza, nadhani washaona picha taswira nzuri. Tunaona kama wachezaji kama kina Mayele. Mayele hata kama timu zinamhitaji, anasikia huko zinamhitaji, lakini unamuona anazidi kuongeza kila kukicha, anazidi kuonesha kiwango chake cha hali ya juu. Kwa hiyo kadri unavyozidi kuongeza kiwango chako cha hali ya juu, hata timu kama inakutaka, dau lolote itafika itakununua tu. Sio kama eti wewe kama timu inakutaka basi ndio bweteke, hapana. Kama timu inakutaka na kweli wewe si mchezaji mzuri, onyesha kiwango cha zaidi ya juu. Yaani timu itakuja tu itavunja mkataba. Yaani kama timu kweli imeamua bana sisi tunamtaka mchezaji fulani, ni lazima itakuja kuvunja mkataba. Lakini ukiona tu watu wanataka kupita simu mlango wa nyuma kufanya nini, basi wewe bado hujakuelewa kiwango chako. Lakini kama kiukweli kama timu wewe mchezaji umekuona ubora wako na wanataka uitumikie katika klabu yao, ni lazima watakuja kuongea na timu watavunja mkataba.
Tumeona mfano Dejan kwenye klabu ya Simba. Aliomba kuvunja mkataba baada ya baadhi ya vitu kuto kwenda sawa, na Simba wakamruhusu, japo walitoa kauli ya kwamba atamwadhibu, lakini Dejan kaondoka, mwisho akaenda zake. Pengine labda kuna namna yoyote ambayo ilipaswa kutumikwa, uungwana ulipaswa kutumika. Lakini pia nikuwekee mfano wa Gadiel Michael, kipindi anatoka Azam anaelekea Yanga, alikuwa na mkataba, lakini Azam akampa baraka zote kwa sababu alihitaji kuondoka kwenye klabu ya Azam. Unaona? Lakini pia tunakumbuka Abubakar Salum Showboy anatoka Azam anaenda Yanga. Kwa pengine labda kuna ungwana wowote ambao ulipaswa kutumika kwamba mchezaji huyu anaondoka Yanga anaenda Azam.
Kwa wachezaji hapo umenitajia kama labda Dejan yule wa Simba. Wa Simba kweli yule alikuwa na mkataba, na ndio maana nilimsikiza nani Lage alikuwa alivyokuwa anazungumzia kuhusiana na sakata la Faisal, alisemaje? Kama mchezaji kwa kipengele chake alichokitumia Faisal mwanzoni kabisa kile cha kulipa, si alilipa milioni 100 kwa Yanga. Sasa kipengele kile tena unawezekana kwamba unawezekana usilipe kabisa kama mchezaji international kama alivyokuwa Faisal au wachezaji wengine. Mchezaji anapokuwa achezi kwenye game, labda kuna stahiki zake zingine hapewi. Sasa mchezaji pale anaweza akaomba kuvunja mkataba kwa kutokana kuna mahitaji fulani hatimiziwi, na anaweza akaondoka bure bila kutoa chochote. Umeona? Na tukizungumzia Sure Boy hawa nidhani walikuwa na utovu wa nidhamu. Kuna muda waliwekwa pembeni na Azam mpaka mkataba ulipoisha. Mkataba ulipoisha wakaambiana na timu, na mkataba wetu umeisha, basi mimi naondoka zangu. Na Azam wakaambia okay, you never know, wewe nenda. Ndo akamia Yanga. Yanga sio kwamba walimchukua Azam kwa kuvunja mkataba, kwa kumsajili, walimchukua akiwa free. Hata Mdasiri ulimuona aliondoka kwenye timu pale, alitimuliwa kutokana na utovu wa nidhamu, akaenda zao huko kwao huko Zanzibar, akacheza kule mpaka mkataba wake ulipoisha ndo alirudi.
Sasa unadhani sasa Faisal akirudi Yanga na wewe zakawa na moyo ule ule wa kuitumikia klabu ya Yanga sasa, sababu tayari ashaomba kuondoka?
Akarudi nyumbani. Yaani kama binafsi yeye yule ni mchezaji na mtumishi wa Yanga. Yaani yule ni kama akaja kufanya biashara ya mpira, ndo kazi yake. Tunaona hapo kama kina Morrison, tunaona Metacha Mnata. Kama Morrison aliondoka hapa akiwa na ugomvi mkubwa na Yanga, akatoka akaenda Simba. Simba akatumikia kule, mwisho wa disi Yanga akamhitaji tena huduma yake, akamrudisha tena akacheza. Na unamuona kiwango chake Morrison anacheza mpira mzuri. Metacha Mnata yule pale aliondoka kwa kashifa. Aliondoka kwa kashifa Yanga pale. Mwisho wa disi ameondoka, Yanga amemhitaji tena, amemchukua, amemrudisha, na unamuona anacheza vizuri mpira Yanga kama mchezaji mwingine wa kawaida. Na Faisal kama atafikiana, yale ni masuala ya maelewano. Kama atafikiana aendelee kutumikia Yanga, anaweza na akirudi pale atatumikia kama mchezaji mwingine. Kwa sababu sifa mchezaji acheze na kiwango chake kizidi kuonekana bora ili aweze kuonekana sehemu nyingine. Kwamba leo hii kuna Yanga, kuna timu zingine. Anaweza akacheza Yanga, mwisho akatoka akaenda timu nyingine. Sasa kama wewe uchezi kwa kiwango kizuri, nani anaweza kukuchukua? Kwa sababu ndio maana tunaheshimu mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira hakuna kudanganyana. Mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi. Tunaona, utudanganyi. Tunaona kiwango chako. Sasa mimi siwezi kununua mchezaji mbovu. Kama utaonyesha kiwango kizuri au utocheza, kocha yoyote mwenye uwezo wa kuelewa mpira hawezi kumchukua mchezaji ambaye anakaa nje wala hachezi. Hawezi kumchukua mchezaji kama huyo. Sasa kwa Faisal yeye kama atakuwa chezi au akaenda Yanga akaonyesha kiwango kibovu, atachukuliwa na nani? Sasa tunaonekana mchezaji tu garasa wa kawaida. Kwa hiyo ile hata kama atarudi Yanga pale atacheza, anatakiwa aonyeshe ushindani wa hali ya juu. Akionyesha ushindani wa hali ya juu, timu zozote zitamhitaji.
Wito wako kwa wachezaji wazawa kwa kumalizia, bwana Ndundu Master.
Kwa wachezaji wa mimi, kwa mimi binafsi yangu napenda kuwashauri kwamba kwanza wawe na wivu wa maendeleo, wawe na wivu wa maendeleo wa kutamani makubwa. Kama tukiangalia wachezaji, ukiangalia timu hata Simba, Yanga, yani wanaofanya yale mambo muhimu ya timu, unakuta wachezaji wa kigeni, unakuta penati, Anapiga mchezaji wa kigeni, faulo anapiga mchezaji wa kigeni. Kwa sababu gani? Kwa hiyo tuoneshe matamanio, kwa sababu unaona kama leo hii kama mchezaji kama Aziz Ki amekuja Yanga pale, unafikiri ana goli ngapi za penalti? Ana goli nyingi. Faulo ana goli ngapi? Ana goli nyingi. Kwa hiyo yani mpira mwisho halisi ni numbers. Vile vitu magoli, assist, nini zote ndio zinakutengenezea namba ili kuonekana bora. Lakini ukategemea eti mimi tu nikaebeke nikaokoe mipira tu peke yake, bado haiwezi kusaidia kuonekana mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa anazungumza kwa numbers. Ndio maana leo tunamwona Chama kila siku nini anazungumziwa yeye, wakina Saido nani, kwa ajili ya kutengeneza namba. Unamwona Saido kaenda Simba pale, amekwenda pale penalty mara sometime anapiga foul, anapiga, anatengeza magoli, anafunga, anapiga assist. Kwa hiyo vile vitu ndio vinavyoweza kumheshimisha mchezaji. Kama wachezaji sisi wa kizawa na sisi tuwe tuna wivu na tamaa ya kufanya makubwa katika klabu zetu. Penalty ni tujitahidi tupige foul, tupige vile tunatengenezea namba, kwa sababu foul goli, penalty goli. Kwa hiyo zile zinakutengenezea wewe kufanya mchezaji kuwa mkubwa kwenye timu.
Asante sana bwana Ndundu.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji wa Alu TV, huyo ni Ndundu Master akidadavua kwa kina zaidi kuhusiana na ishu hii. Nadhani umesikiliza madini ya kutosha, umesikiliza nondo za kutosha kutoka kwa Ndundu Master. Anakuambia bwana, yeye kutokana na utundu utundu ule wa kucheza soka akaamua kujiita jina la Ndundu Master. Nikwambie tu kwamba nami sina la ziada kutoka hapa katika tawi la Yanga Tungi Ushindi. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga na hii ni Alu TV. Cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tuzidi kuwa familia moja, ili kuweka mazingira salama zaidi kwa updates mbalimbali zinazokuwa zimejiri hapo, taarifa mbalimbali za kimichezo. Basi hii ndo sehemu yako sahihi ya kukata kiu yako kwa taarifa za michezo. Asante.